E bwana, penzi la Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady limekuwa likipitia ups and down, it means that mabonde, milima, tambalale, lakini mvua, jua. Penzi hili limekuwa likipitia mambo hayo yote kwa sababu watu hawa wamekuwa wakipitia vitu hivyo hapo kutokana na vile ambavyo watu hawa hapa wamekuwa wakiishi. Watu hawa hapa wamekuwa wakipendana sana kusema za ukweli, na kila mmoja hilo analijua kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Zari the Boss Lady, na kitu hiko hapo kimekuwa kikijionyesha wazi kabisa kwamba Zari amekuwa akipendwa sana na Diamond Platnumz, kwa sababu unaweza kuona ile respect ambayo Diamond Platnumz amekuwa akimpa Zari the Boss Lady. Hata ikaweje Diamond Platnumz asingeweza kumwataki katika maneno mabaya Zari the Boss Lady, lakini Zari pia ni mmoja kati ya watu ambao kwa sasa hivi wamekuwa wakijitahidi sana kutompa kashikashi zozote Diamond Platnumz, na kitu hiki hapa ndicho ambacho kinaweza kuitwa love, lakini pia kinaweza kuitwa upendo, kwa sababu watu hawa wawili wanaonekana wakiwa na upendo mkubwa sana. So ni kama vile penzi la Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady limeweza kurudi upya kabisa, kwa sababu kila kitu ambacho kimeweza kutokea kwa penzi jipya la Zari lakini pia na mume wake mpya ni kama vile hamna mashamsham, lakini pia kama vile hamna amsha amsha, lakini pia Zari ni mmoja kati ya watu ambao bado wanaonekana kulimisi na kulipenda penzi la Diamond Platnumz. So ni kama vile kuna maelewano ama kuna mjadala ambao unaendelea kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady ili waweze kufikia ile situation ya wote waweze kukubaliana na waweze kurudiana tena. So bwana Zari na Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wana upendo mkubwa sana, na watu wengi wamekuwa wakikubali na wakitamani sana upendo wao uweze kuendelea, kwa sababu ni kama vile watu hawa hapa wamekuwa wakimechi sana, na watu hawa hapa wamekuwa wakikubalika sana kwa kile kitu ambacho wao wamekuwa wakikifanya. So lazima uelewe kabisa kwamba Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mabinti ambao kusema za ukweli ni warembo sana na ni wanavutia sana, na pia ukiachana na urembo wa Zari the Boss Lady, ukiachana na kuvutiwa kwa Zari the Boss Lady, lakini Zari ni mmoja kati ya wanawake ambao ni very very intelligent na ana akili sana kusema za ukweli. Zari unaweza kumuona mipango yake, lakini lifestyle yake, lakini kila kitu ambacho amekuwa akikihendo unaweza kuona ni mama bora sana, lakini pia ni mama ambaye maybe angeweza kuwa na Diamond Platnumz, maisha ya Diamond Platnumz angekuwa makubwa sana na angeweza kubadili mambo mengi sana katika maisha yake. So lazima ujue kabisa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wana akili nyingi sana, lakini pia Zari ni mmoja kati ya watu ambao wana akili nyingi sana, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakitaka kabisa couple ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady iweze kuendelea, iweze kudumu na vitu vingi viweze kuhappen kwa upande wao. So bwana, ni kama vile mapenzi ya Zari the Boss Lady yaliweza kuingia katika mikiki mikiki pia fulani hivi, lakini kwa sasa hivi inaonekana na kila sign inaonyesha kabisa kwamba Zari lakini pia na Diamond Platnumz, watu hawa hapa tofauti zao zitaweza kwenda punde si punde, kwa sababu kila mmoja anaona the way ambavyo Zari the Boss Lady lakini pia na Diamond Platnumz wamekuwa wakifanya vitu tofauti tofauti, lakini pia kila mmoja amekuwa akiona the way ambavyo Zari na Diamond Platnumz wamekuwa wakiact, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa Zari na Diamond Platnumz tofauti zao zingeweza kuisha tu, kwa sababu hawa ni watu ambao ni kama vile wanajuana sana, kwa sababu bwana, watu hawa hapa wameweza kupitia lot of things, lakini pia wakakosana, wakagombana, wakatukanana, lakini at the end of the day pia wakaweza kupatana. So lazima uelewe tu kwamba chochote kile kinaweza ku happen kwa upande wa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, na ndio maana unaona kabisa watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady lazima wawe pamoja tu, na kitu hicho hapo Kimekuwa kijionyesha dhahiri, lakini pia si kwa mara ya kwanza kwa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz kukosana, lakini pia na kuwa sawa. Hii ni kama mara ya 50 hivi, kwa sababu the way ambavyo watu hawa hapa wamekuwa wakiishi katika life yao ni ya kugombana na kupatana, na ndio maana watu hawa hapa hawakosanagi moja kwa moja. So bwana, lazima pia tusijisahaulishe kwamba Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wameweza kufanya vitu vingi sana ambavyo mtu yoyote hata kama ungeweza kuongea chochote kile kutokana na kapo ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, basi ungeweza tu kutumia kauli fulani hivi ya kihekima, kwa sababu watu hawa hapa bwana, ukiweza kuongea sana baadaye unaweza kuja kuumbuka, kwa sababu tuliona vile vitu ambavyo watu hawa hapa waliweza kufanyiana, lakini akaweza kuzungumzwa, vikaweza kuzungumzwa vitu vingi sana, na kila mtu akaamini kabisa maybe Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wasingekuja kuongea tena, lakini at the end of the day tumeona watu hawa hapa wameweza kuwa pamoja tena na kila kitu kikaendelea kuwa sawa kabisa kwa upande wao. So unaweza kuona mapenzi yao ni kama vile yamekuwa na nguvu kubwa sana, na kila mmoja amekuwa akishawishiwa na kila kitu ambacho kimeendelea kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, na ndio maana kuna moment nyingine ambazo zimekuwa zikitokea kwa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, watu wamekuwa wakikaa kimya na watu wamekuwa wakiwatazama tu wenyewe ili waweze kufanya wao kitu ambacho wao wanahisi kabisa kipo sahihi kwa upande wao. E bwana, tumeona kabisa kweli Rayvanny kwa pale alikuwa amekosea, kwa sababu Kajala ni mwanamke na wanawake bwana siku zote ni watu ambao huumia sana kutokana na ule uchungu malezi ambayo ameyafanya kutoka kwa mtoto wake. So asingeweza kuona kwamba ni kitu kirahisi sana kwa mtu yoyote kuja tu na kuanza kumchezea mtoto wake, lakini Rayvanny pia akaona hili swala bana la yeye kuweza kumwomba Kajala msamaha inabidi lihusike sana, lakini lazima uelewe tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikihappen basi ni vile ambavyo Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa majasiri sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiheshimika kwa respect yake kubwa sana, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho Rayvanny amekuwa akikifanya. Lakini pia Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana kwa upande wao. So mashabiki wamekuwa kama wakipata surprise kutoka kwa Vanny Boy kutokana na picha zile pale, kwa sababu ile si mikato yake na ni kama vile imetokea tu kwa yeye, hakujua kama vile ingeweza kumletea athari, lakini watu wengi wakiamini kabisa kwamba kama Kajala kweli angekuwa na moyo wa kusamehe, basi angeweza kumsamehe Rayvanny Vanny Boy, lakini pia kama asingekuwa na uwezo wa kumsamehe, basi asingeweza kumsamehe. So tunasubiria ile reaction ambayo itaweza kutoka kwa Kajala kutokana na posti ya Rayvanny. So bwana, kwa sasa hivi Tanasha pia anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuteka sana maisha ama familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu kwa sasa hivi ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakisikilizwa sana kwa upande wake, na kila mmoja hilo swala analijua kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao ni wapole sana na ni mmoja kati ya mabinti ambao hawaongeagi sana vile, bali Tanasha ungemuona tu the way ambavyo amekuwa akiact katika maisha yake, unamuona kabisa she is matured enough, lakini pia she is very smart girl, kwa sababu Tanasha bana, kitu ambacho amekuwa akikifanya katika maisha yake ni kuhakikisha tu kwamba anaishi peace na yoyote yule, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimfanya Tanasha Donna Oketch awe mmoja kati ya mabinti ambao ameweza kupendwa sana na kila mmoja ambaye unamuona katika hii jamii amekuwa akimsolea Tanasha Donna Oketch azie mfano kutokana na vile ambavyo amekuwa akihendo maisha yake. So watu wengi wangeweza kuwa mastaa, lakini pia wasingeweza kujua ni jinsi gani ambavyo wangeweza kuishi katika maisha yao na waweze kumaintain peace yao. Lakini kwa upande wa Tanasha Donna Oketch amekuwa akizingatia sana hilo hapo, na ndio maana familia ya Diamond Platnumz imekuwa ikitaka sana aje katika kipande cha Tanzania ili mradi tu waweze kuishi, lakini pia maisha mengine yaweze kuendelea. E bwana, sasa hivi sasa ni time yako ile pale ambayo ni ya kuweza Kutoa maoni yako. It means that shuka chini ya video yako, angalia sehemu ambayo imeandikwa comments, so unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia unaweza kuandika chochote kile ambacho unahisi kabisa kitaweza kuleta mantiki kwa jamii, lakini pia kitaweza kuleta mantiki kwa fans, lakini pia rafiki, ndugu na jamaa. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.